بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika sehemu ya nne ambayo yazungumzia sifa maizi za mfumo wa malezi ya Qur'ani, na ikiwa bado tulikuwa tumesimama katika sifa ya kwanza, nayo ni Arrabbania, na tuliuliza suala yana kwamba ikiwa mwongozo wa Qur'ani watoka kwa Mungu peke yake, nafasi ya mtumi na maulama ni nafasi gani? Nikaeleza kwamba mtumi hakuja kuleta chake, amekuja kubaini ya Mungu na kukamilisha kwa kupitia kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo anachonena yeye chatoka kwa Mungu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ama dauri la ulama, taban kuna na nukta nyingine pia nilizungumza kwamba mtume ana kazi ya kutuonesha utekelezaji wa Qur'ani, kwamba yahitaji kuonekana mfano mbe ya mato yetu. Ama ulama, wanazuoni wale wanaoitwa mujtahidin, walofika daraja ya ijtihadi wa zamani na wayeo, toka huko nyuma mpaka leo, hawa kazi yao si kuweka sharia, fatwa si kuweka sharia, si kama sharia inaotungwa na wabunge bungeni kwamba baraza la ulama inalo latunga sharia. Kazi ya ulama ni alkashfu anil hukmi shar'i, ni kutufafanulia hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa kadri ya fahamu zao, kwa kadri ya fahamu zao. Wakipata itakuwa ni hukumu ya Mungu, wakikosa itakuwa ni mawazo yao. Na ndio tukawa na ule msingi kwamba mujtahid aweza kupata na aweza kukosa. Akipata ana thawabu mbili, akikosa ana thawabu moya. Kwa nini akikosa ana thawabu moya? Liwekeni na lirudia sasa hivi hili kwamba Mwenyezi Mungu hutoa thawabu kwa makosa. Sitakuja hapa. Ninachokitaka sasa tu ni hiki kwamba daurul ulama katika Uislamu ni kufafanua yaloetwa na Mungu, si kuweka maoni yao. Na hapa lau Waislamu wataifahamu uzuri, taasubi nyingi zitapungua za kuabudu mashekhe, na kwamba alolinena shekhe ndio hilo hilo kwa kila ule ampendao.
Lao tutaweza kufahamu kwamba mashekhe ni mutarjimuna peke yake, si kwamba wao wana 100% kila wanachokifanya. Nukta ya pili nimalize yeo, ndo nitakuja kuwajibu idha akhtaa. Ni suala jamanini, na hili ni moja hukejeliwa Uislamu. Sasa tukitaka kukejeliwa na wasomi, niambieni tofauti baina ya apikiwao akaetewa akala na baina apikao akala, upi ni bora? Sijui tumeelewana vizuri sana. Kati ya mtu yeye uketizie jambini huandikiwa akaandaliwa mpaka akaekewa, ye kazi yake nini? Ni kula tu. Na yule atokao akenda akazengia mwenyewe kazipika mwenyewe mpaka akala, aliyo bora ni upi? Ni wa kwanza ama ni wa pili? Na ndio ule mfano wa China, mfano wa China ule musomeshwao uambiwa ye, usinipe samaki, nifundisha kuvua. Nipa mshipi unifundishe kuvua. Haitokuwa kila asubuhi nisimame mlangoni mimi hukungoja unipe samaki wangu wa yeo. Sasa hawa wataalamu wa kisasa wasema imani ya kuamini kila kitu chatoka kwa Mungu, wewe wangoja mfumo kamili uletewe utekeleze, ni imani ya ule akitizio jambini hungoja chakula aekewe ale. Hii ni miondoko ya kuziisha akili, na ndio ukawaona Waislamu wamezia yeo. Tupo jamanini? Kwa sababu wao hawana kazi ya utafiti, hawana kazi ya ugunduzi, hawana kazi ya kupekua. Wao hungoja nini? Kishindo atakwenda shekhe, Mungu amenena yeye, Mungu amenena kadhaa, mtakwenda kutekeleza. Sasa ni fikra ipi inayoleta msukumo wa kiakili na wa kifikra? Ni fikra ya kutunga wenyewe sharia ama ni fikra ya kutungiwa? Mupo jamanini? Sasa naisuka tena kielimu suala hili walivyoinena wao kwamba ikiwa manhaji ya Uislamu ni manhaji rabbani yatoka kwa Mungu, aina daurul aqli fi nidhami lislami, akili ina nafasi gani katika mfumo wa Kiislamu? Sasa hapa ndipo mahala pana utata na siwezi kusimama kwa urefu sana kuyabaini mambo haya. Na hapa ndipo pale nilipowaambia mwanzo mwanzo kwamba Qur'ani iliponena ma farratna fil kitabi min shay, haikutuetea mafriji wala nini. Qur'ani imetuetea misingi ya mambo ambayo akili ya mwanadamu haiwezi kusikilia, au ikiatwa peke yake itafanya nini? Itapotea. Na haikuya ni mbadala wa akili ya nani? Ya mwanadamu. Na ndio mpaka leo tukahitaji wanazuoni. Waila wewe mwambie mtu hii Qur'ani ina kila kitu ndani, haitakuwa kitabu wape umma kesho watoe mfumo wa education ndani, watoe mfumo wa nini wa kiuchumi ndani, watoe mfumo wa kisiasa ndani, watoe mifumo ya kila aina ndani ya Qur'ani. Waweza? Makumbuka maneno si darusi shekhe wa hizo elimu za peni mbili peni tatu, Muhammad Qutbi niliwasomea maneno yake kama makumbuka katika maneno yake, na nikawaomba nendani mukasome introduction ya kitabu chake aliponena, mimi Muhammad Qutbi amkuliwao shekhe, nafikiri alisikiria paka kuwa Sheikhul Azhar, sijui kama ni Muhammad Ghazali ama nani. Nimeisoma Qur'ani, nimeandika zitabu, siku zote ilikuwa siyajua kama Qur'ani ina mfumo kamili wa kimalezi. Hoya ninao maneno hayo ni nani? Muhammad Qutbi. Mpaka siku ile alipopatikana na mitihani, mwenyewe anena, nimeketi usiku usingizi sina, nimefungua Qur'ani nikaisoma mara ya kwanza, nikaisoma mara ya pili, mara pap nikaja nikaona kumbe hii Qur'ani iko hivi. Hivyo pale Utaona nyinyi mtamsikiza shekhe, mtanisikiza mimi hapa. Siku moja nitawaelezea tafsiri ya aya, ukitoka kusema we, baada ya muda utakusikiza shekhe mwingine utaona kama ambao hushuka yeo ile aya, na kwamba ule alikuwa hakutueleza chochote siku ile. Na wewe siku ile ulitoka nena ustadhi yeo angalia amefasiri darasa kisawa sawa, lakini wewe umepambana na hawa tini tini. Siku kwenda kupambana na ashinda mvuke akaichambua ile aya, ukaya ukanena subhanallah, mimi nilikuwa sikuona kabisa hilo. Siku ya tatu ukaenda ukapambana na mwingine ukanena wale wote mvainga watakaorudi skuli kusoma. Ndio ile waambiwa Imam Sadiq aliponena inna lilqur'ani butunan, hii Qur'ani ina matumbo, kila ukiigonga ukutapishia. Si tumbo moya, ina nini? Matumbo. Inna lilqur'ani butunan. Na kwa taabiri ya Imam Zainul Abidin anena hii Qur'ani ni khazainul ilm, ni hazina za elimu. Kila ukifungua hazina ya kuingiza kwenye milango mingine. Kwa hivyo utaikuta hata namna ilosukwa Qur'ani imesukwa kwa ndia ya kukusukuma ufanye utafiti, si kwa ndia ya kukufanya utosheke. Kwa hivyo akili, elimu haikuwetwa Qur'ani ni mbadala. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu na Uislamu kwa kutaka kushajiisha haraka ya elimu ikamfanya hata alokosea pia una thawabu. Hapa ndio nitakuwa kukujibu. Kwa sababu lau kila mtu sasa hivi atakuwa muhtat, takwa nyingi, kila mmoja ukimwambia wajua kuna hadithi imenena man fassara alqur'ana bira'yihi falyatabawa maq'adahu minan nar. Sute mashekhe tukagoma kufasiri Qur'ani, kila mtu hucha kukosa, natija yake itakuwa ni nini? Jumudul aql, ni kuganda akili. Sasa Mwenyezi Mungu ajua kwamba musitezee Qur'ani, ametuambia musitezee Qur'ani, musifasirie ovyo ovyo, lakini mkiwa mumejaribu kutafuta zombo za kufasiri Qur'ani kama lugha ya Kiarabu, tarikhi ya Qur'ani, ulumi za Qur'ani na kadhalika, hata hivyo bado nyinyi wanadamu, na mukajaribu kufasiri na mukakosa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa thawabu. Mumekosa kuifasiri, hamukufikia kupata matakwa ya Mwenyezi Mungu, lakini natija yake mumeleta haraka ya elimu na nini na ya akili. Na ndio pale utakuta wakati unapomwambia mtu, sikia mtu ukuuliza, ustadhi, hii aya maana yake ni nini? Utamwambia yawezekana kuwa yakusudiwa moya katika maana tatu. Ustadhi utudanganiza, tupe moya tu. Haiendi hivyo. Awezao kukupa moya tu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Awezao kukwambia hadha huwa muradullah, hivi ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu. Sisi tulizobaki ni kuawil kama yeo mathalan, bila ya kuingia kwenye mijadala ya kimadhahabi. Tunakuja mbele ya aya ya udhu. Ha? Ya ayyuhalladhina, napenda kidogo sute tutoe misimamo ya kabla, tuamiliane na hii aya kama ambao hufanya nini, handa kuteremka. Ni ngumu hiyo najua, lakini hala jaribu kusafisha uiangalie hii aya. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum au wa arjulikum ala qira'atain. Sio hatuande ni naona msifanye haraka kwenda kwenye maguu kupupusa na nini. Kila mahala pana mjadala. Hapa tu kwa sababu kuna mizozo ya kimadhahabi, huku mwingine hakuna. Uso ni upi babangu? Uso ni upi? Kwa ibara nyingine, ni wapi paka wapi urefu na mapana? Mungu ameutaja?
Ametaja hapa uso mvapi paka wapi? Alotaja ni Imamu Shafi na nane, akakwambia min manabiti shari, sio kwenye safina ile, kwenye nini, kutoka memeleo ya nye za kitwa ila dhakni, mpaka kidevu, tulan, kwa urefu, sio na upana. Kuna walonena ni kutoka hichi kinyama cha sikio mpaka hichi kinyama cha sikio, hiyo ni rai. Kuna walonena ni mabaina al-ibhami wal wusta, ni baina ya chanda cha gumba na wusta. Hunu ndio uso. Tupo vizuri sana jamanini. Wana ya uso nini? Kilichokukabili mbee, huku ni uso. Huno ni mjadala, sitaki kuambia rai sahihi mimi. Hapo sasa yaingia lugha, kwa ingia urfi. Ehe, venye lugha ya Kiarabu wakitaya uso hukusudia nini? Sawa mpaka hapo? Umeona mjadala mrefu ulivyoona? Nimeona kitu rahisi tu, si kuosha uso. Uso ni upi? Ijtihadi uanda hapo. Haya, tumemaliza. Tumeyua ni kutoka hapa memeleo mpaka kidevu na kutoka hapa mpaka hapa. Mathalan tumekubaliana zitafute zimo au hazimo. Sasa katika kuosha utaanda juu kwenda tini ama utaanda tini ama waweza kufanya utakavyo? Aya haikueleza maneno haya. Tupo jamanini? Aya imekwambia faghsilu wujuhakum, hatuwate wa aidiakum, twende kwenye nini? Mikono sasa, ilal marafiq, mpaka kwenye ziwili, sio? Sasa pia hapa kutakuja suala, kuwanda uwanda wapi? Utaanda kwenye zanda upandie juu, kama ambao ndio rai ya ahli sunna wana khiari, ama utaanda juu kushuka chini kama huwa rayul imamia, kwamba yajibu ni lazima uanze kivikoni kushuka zandani, na uso ni lazima uande juu kwa imamia. Lau utatawadha namna hini, udhu wako si sahihi. Lakini kwa baadhi ya madhhabi ya ahli sunna, kaifama tafaka utendavyo. Dalili nini? Mjadala mwingine ono. Siko kwenye kuambia jamanini hapa mfuate lipi, najaribu kuwaonesha mambo hayako wazi hivyo mnavyoyaona nyinyi, mkangoja kwenye kupupusa maguu tangu huku mwanzo. Haya, wamsahu biru kitwa nkipi? Sawa jamanini, ni chote ama baadhi cha kupupuswa? Ikiwa baadhi, mbapi paka wapi? Ndio leo utakuta leo kuna ahnafi, sio wale ahnafi kwao mashi ni kitwa chote kwa Abu Hanifa. Kwa Imam Shafi na kwa Imamia ni baadhi ras. Hiyo baadhi ni kwa kadiri gani? Wengine wamenena ni thalathatu asabi, ni zanda. Kuna na wengine wanena hata chanda kimoya kutosha. Tupo vizuri sana, hata chanda kimoya tukifanya namna hii ushapupusa. Ehe, hiyo baadhi kwa nini iwe ni upaani si kishogoni? Kwani hii ni si baadhi? Kwa sababu wamenena ni baadhi ya be. Mwenyezi Mungu kwenye uso hakunena biujuhikum, kwenye mikono hakunena biaidikum. Alipofikia kwenye nini kitwa kupupusa, nena wamsahu, sio ujuhakum, biujuhikum. Wamenena albau litabidh, ile bai ni, ile be ni kama kunena baadhu. Tupo vizuri sana, sawa? Ni baadhi. Baadhi ni ipi? Ni wapi? Ni hapa ni kitwa, ni baadhi. Ni hapa ni kitwa, ni baadhi. Kwa nini wakatagua hapa? Ni mjadala hona, bado siyamaliza. Haya, kuna mamsuhun, kuna na masih, kuna chenye kupupuswa swa kwa W, ha? Kuna na chenye kupupusa. Kwa hivyo chenye kupupuswa ni nini? Ni kitwa. Chenye kupupusa ni nini? Watumia nini wewe ukipupusa kitwa? Wapi uliambiwa ni mkono? Aya imenena Aya imenena wamsahu Biruusikum, pupusani zitwa zenu, hakunena biai. Kwa hivyo leo nkainua guu langu nkapupusa, sawa ama si sawa? Mfano nina mayoga mimi naweza, au nkatukua sponchi la mai nkafanya nini, nkapupusa, sawa ama si sawa? Maona mambo hayako rahisi hivyo, kwamba Qur'ani ma faratna fil kitabi min shay. Sasa ndona sasa kwenye maguu kuoshwa nkupupuswa, hayo mijadala madhhabi. Mimi nimekuambia hapa ambapo hakuna mjadala, hatusitie ushia na nini na usuni. Tuanzie hapa hapa kwenye uso, mikono, kitwa, uangalie masuala haya. Ni mkono. Taban maulama wanena kuna kitu katika ilmu usul huitwa insiraf. Kidogo niwaelimishe hapa. Mmekupa glasi nikakwambia netie na mimi mai ninwe. Mmekwambia mai gani? Utakwenda kunitekea mai ya pwani? Ha? Utakwenda kunitekea mai ya pwani unete? Utakubaliwa ukieta mai ya pwani watu wote watakuona wewe nani? Lakini utamwambia kilugha neno mai ni mai, hata mai ya pwani ni nini? Ni mai. Kwa hivyo wewe umeniambia nietea mai, mimi kwenda kutekea mai ya pwani, lakini nimekwambia ninwe. Kiurfi, kidasturi, yanwe wao ni yapi? Tupo jamanini? Yanwe wao ni nini? Si ya pwani. Kwa hivyo ukimwambia mtu mpige hoyo, kawaida kupiga waweza kupiga kwa chochote, lakini kawaida mwanadamu akipiga hutumia kitu gani? Mkono. Kawaida mwanadamu akiandika hutumia nini? Mkono. Kwani akiandika kwa guu huwa sikuandika? Lakini ukimwambia mtu yoyote sasa hivi naandikia ina lako, atatumia kiungo gani? Sasa haya pia Mungu ateremke kuambia. Sasa wewe moja kwa moja ulipoambiwa imsah biruusikum, wajua kinachotumika ni chombo gani? Mkono. Tena utatumia wapi? Bibatinil, hakuna asubuao yao, isipokuwa iko una jaraha una nini. Ama sivyo jamani, umemwona mtu akitaka kusugua usugua namna hii, ukioga wewe usugua namna hii, utaisugua vipi? Utatumia zitanga za mikono. Sasa hapa wanasema katika ilmu al-usul al-insiraf, tukua senti kanunulie nyama sokoni, ima ya ng'ombe ama ya mbuzi, ndio izanywa sokoni, sio? Utaniletea ya tiga. Urfi wa amu, nyama izanywa sokoni ngani? Ya ng'ombe ama ni ya nini? Hayo ni katika mambo. Kwa hivyo ndugu zangu, Qur'ani haikuja kusimamisha akili kwamba utakwenda utunde tu, na ndipo pale maneno huvuta maneno, utakuja kukuta ile fikra ambayo wengi huinena pengine kwa kutoelewa kwetu kwamba bwana hatutaki madhahabi, hatutaki chochote, sisi hufuata Qur'ani. Sasa hapo wewe la ulietwa kwenye hiyo aya utaifuata vipi? Ima utaifuata kwa ufahamu wa Imam Shafi akwambie uso ni hunu, ama utaifuata kwa ufahamu wa Imam Malik ama wa Imam fulani ama wa Imam fulani. Haiwezekani. Harakatul aql. Nitakoma hapa. Kwa hivyo haimaanishi mfumo wa Qur'ani waetwa na Mwenyezi Mungu kwamba akili zetu ziwe hazina kazi. So Mwenyezi Mungu kuna wakati anakupa kuli tatbiku na kwenda kufanya mwenyewe. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anakupa hadaf, lengo, nyasila unazitengeneza mwenyewe za kufikia ile lengo ili mpaka ukamilishe. Twende katika sifa ya pili zinazomaizi mfumo wa Kiislamu baada ya arrabbania ni alalamia. Alalamia, kwamba hunu ni mfumo wa kilimwengu. Narudia, ni mfumo wa kilimwengu, si mfumo wa Waarabu, si mfumo wa Wazungu, si mfumo wa Waafrika wala wa Waasia wala wa Wahindi. Ni wa nani? Wa ulimwengu. Na hapa sasa patufanya sisi Waislamu Tuwe na hadhari sana wakati tunaposoma Qur'ani na tunaposoma mfumo wa Kiislamu, kutofautisha baina ya misingi ya Mwenyezi Mungu aliyoiteremsha na baina ya ufahamu wetu unaohukumiwa na mazingira ya kitamaduni. Pagumu hapa, lakini nitapa sherehe. Kuna wakati aya imeteremka na msingi wa kila mwanadamu, si wa watu fulani, lakini mimi na wewe tunauishiamu kwa kuufahamu msingi ule, kwa kuwa sokoni hakuuzwi isipokuwa nyama ya ng'ombe na nini na ya mbuzi. Tusiulazimishe ufahamu ule kwamba na India pia lazima kuzanywe nyama ya ng'ombe na nyama ya nani ya mbuzi. Tutofautishe baina ya nafsi ya Mwenyezi Mungu na ufahamu wako unaoathiriwa na mazingira ya kitamaduni. Niwape mfano practical. Hijabu. Hakuna mahala kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amelitaja hijabu liwe vipi. Kuna. Ametaja zipimo, mi'yar, na hadithi zimekuja kutaja mi'yar, maayir. Na wanasema mi'yar ni ngapi? Ni tatu kwa mwanamke. Kitu cha kwanza ni kwamba lisiwe ile nguo anaovaa kuistiri isiwe shafafa, transparent, yani yaonesha upande wa pili, yani ukaona kama neti ya mbu ile, wamuona vile alivyo, hiyo ni shafafa, hata kama mpana namna gani, lakini ni shafafa. Kitu cha pili, isimwambate mpaka ikamtoa migawanyiko ya mwili wake. Miari ya tatu, isiwe na pambo, isiwe na zina, ikababaisha watu kwa kuvutia. Aha. Sasa nguo hii yenye sifa hizi tatu ambayo haionyeshi, haibani, haina marembo, tuitengeneze kwa mitindo ya Uswahili, tuliite shuga la Kiswahili, ama kwa mitindo ya Kidubei, sijui iliitwe shuga la Dubai, ama kwa mitindo ya Kibohora, tuliankue shuga la nani? La Kibohora, ama kwa mitindo kila aina. Hayo sasa ni ufahamu wako na kulingana na mazingira yako, wala usilione lako ndio la Kiislamu la wengine, wala usilazimishe kuimplement ufahamu wako unaolazimishwa na mila zako kwenda kuimplement kwa wengine ambao mila zao ziko tofauti na mila zako. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hapa ndio tuna matatizo wengi sisi, huona mwanamke hakuvaa shuga mpaka avae la Kiswahili. Kama hakuvaa shuga la Kiswahili basi watu wote hutembea tupu. Sasa wewe umefinya fikra ya ulimwengu ya Kiislamu, umeibakisha kwenye Uswahili, na Uislamu haukuja kwa Mswahili. Tupo jamanini vizuri sana. Ndio hapa ninaposema tuwe na hadhari baina ya kukagua misingi ya kidini iliyobainiwa na Qur'ani na Sunna ambayo yamuhusu kila mwanadamu, na baina ya ufahamu wetu wa misingi ile ambao hauna budi kuathirika na mazingira ya kitamaduni yetu. Hauna budi. Na Mungu amekubali hilo. Na Mungu amekubali akatuambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban litaarafu, muyayue hayo, muyajali hayo. Tumeelewana vizuri sana. Zakatul fitri, zakatul fitri, huku ukitaja zakatul fitri ni mtee. Tumefahamiana? Na mtu mathalan yao ukamwambia yo mimi nitatoa tambi zile bata zakatul fitri, tunaona haya tukiyazoea sisi, tumezoea ni nini? Ni mtee. Zakatul fitri haziendi mpaka kwa mtee mathalan, ya sababu nyinyi hula mtee, lakini inaweza kuwa kuna mahala watu hunwa maziwa tu, hawali mtee, hawali ngano, hawali posho, hawali chochote. Wao chakula chao ni nini? Maziwa. Sasa zakatul fitri utawapa nini?
Utakwenda kuwalazimisha siku ile wale mte. Uislamu haukuja kubadilisha watu tamaduni zao. Na hapa ndipo mahala ambapo sitaki kusimama sana, nimemaliza, lakini nataka kuwanasihi. Tuna mchango mkubwa sisi kuwafahamisha Waarabu Uislamu ni Uswahili, kwa sababu kuna wakati twashindwa kuvua baina ya Uswahili na nini na Uislamu. Sasa mtu anapoona kwamba mimi siwezi kuwa Muislamu mpaka niwe Mswahili, ngumu kwangu kubadilisha mimi, siwezi. Sitaki kuingia kwenye mambo marefu yakaleta mizozo, lakini why, kwa nini mpaka mtu abadilishwe jina? Kwa nini? Maadamu jina lile halina maana yoyote mbaya ya kugongana na nini na itikadi. Kwa nini watu wote wawe maina ya Kiarabu? Na wewe huwezi kutimu umesilimu mpaka umebadilishwa jina, umemkulu Abdallah. Kwa nini? Sasa na wale wa China kule mtawafanya hiyo? Ha? Niteka jamani. Taban haya mambo yaweza kufahamika makosa na baadhi ya mashekhe wakaanza kuniteremkia. Why? Kwa nini? Kwa nini nikisha kusilimu lazima unipe kanzu nivae na kofia? Kwa nini? Kwa nini wataka kunibadilisha mawazo, mila, kila kitu? Na je, kama ulikuwa Uislamu mbe umekuya kwetu, we ungelivua kanzu? Ha? We ungelibadilisha jina lako ukaja kwenye majina yetu? Sasa hizi fikra kidogo takaziangaliwe, sijanena ni haramu jamanini, ha? Na nanena ikiwa ina halina maana mzuri kule lagongana, mtu abadilishwe. Lakini ukibadilisha, kwa nini huendi kwenye ina la utamaduni wako wa karibu zaidi? Ndio utakuta leo kuna baadhi ya mataifa mkienda kama yale nilowaambia, Waturki, Wairani, wanani ni Waislamu, lakini maina yao ni yale yale ya nini, ya kitamaduni zao yale yale. Imran Khan, sio ule mkulima ule rais wa wapi, wa Pakistan, ana sijui nani, utakwenda kukuta yale yale maina ya Kihindi Hindi, maina ya nini nini, wanayo wenyewe. Ala kulli hal. Kwa hivyo katika sifa maizi ya mfumo wa Kiislamu katika malezi ni hunu ni mfumo wa alam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, au katika aya nyingine kafatan linnas. Je, yawezekana mfumo mmoja kuwa suluhisho la watu wote duniani? Katika mambo yanayopondwa sana Uislamu ni haya kwamba Uislamu hata kama unao ukweli, hata kama ulifaulu Arabuni, hata lakini hauwezi kuwa ni suluhisho la ulimwengu, kwa sababu haiwezekani ulimwenguni kuwa na system moja. Haya ni maswali yamejibiwa, yametungiwa na zitabu, lakini tulipofika karne ya 20 kwisha, hakuna tena mjadala kama yale nilowaambia yana. Ilipokuja kitu huitwa globalization, sasa wazungu wao wataka kuhakikisha ulimwengu wa upekesha kwa system moya, imekuwa sasa yawezekana. Yale nilowaambia yana, katiba za kutungwa na wanadamu, yana litakuwa halifai, yeo litakuwa. Leo walipokuja wazungu wataka kuutawali ulimwengu na wataka ulimwengu wote uzungumze lugha yao moya, bidhaa zao moya, chakula pia mwapokonywa za tamaduni zetu, mule chakula sampuli moya, nguo muvae sampuli moya, mubadilishwe nyute, mufanywe ni soko yao. Ndio wamekuja na hii fikra inayoitwa aulama. Sisi tunasema alamia, wao wanasema aulama. Globalization, utandawazi. Ukiuliza maana fupi ya utandawazi ni nini? Ni kuregesha dunia mzima chini ya mwavuli wa sistimu Moya. Wataanza kwenye uchumi, wapite kwenye culture, waje mpaka mwisho wafike kwenye nidhamu moya ya kisiasa ambao wao waisubiri kwa jina lao, na sisi twamsubiri Imamu Zaman al-Imamu al-Mahdi ajala Allahu ta'ala farajahu sharif. Maina tu tukhtalifiana. Watu wote duniani wangoja, kuna siku, kuna system moya itakuja kutawala ulimwengu mzima peke yake na itasambaza uadilifu katika kila kipembe. Sasa uamkue ukomunisti, uamkue utakapokuwa mkuu ni maina, na sisi pia twaingojea hiyo siku. Na sisi tulinena kitambo kwamba alislamu nidhamun alami, ni nidhamu ya ulimwengu mzima na ina element za kuweza kuwa ni nidhamu ya ulimwengu mzima. Mwanzo imethibitika duniani, na nyinyi mtakubaliana na mimi, hakuna kitu chochote kilichoweza kuondosha utaifa na ukabila na rangi na tabaka isipokuwa ni dini. Zingine zote zimefeli. Nionesha tajruba, sitaki zitabu, nionesha kipractical tajruba imezongoza ikatawali kwenye nchi ikathibitisha kweli hakuna ubaguzi wa rangi, ambao leo example kubwa leo nani? Ni Amerika, sio? Yani demokrasia ile ya hali ya juu ni ya nani leo? Ya Amerika. Tulipokuwa hatuna mitandao haya, tulikuwa tukisitwa habari nyingi, tukioneshwa tu upande mzuri, kama ule alopoa senti kujenga msikiti akajenga ukuta wa mbee peke yake, kisha ile mikuta ya pambizoni hakujenga. Siku alipoitishwa picha aliizoom in, ama kuzoom out ile, kuzoom in ile picha, akatukua ule ukuta wa mbele, lakini wewe ukiiona ile picha utafikiri ni msikiti kamili. Sasa ndivyo wazungu katika media wanavyotuonesha sisi kule Ulaya. Hawatuoneshi kila kitu chao kule ndani, watuonesha mazuri yao tu. Hawatuoneshi kila nukta huwa watu wangapi. Hisabu za drugs hutoka hoko waka amu kumezidi drugs watumia. Amerika milioni ngapi? Sijui tumeelewana vizuri sana. Hamuwaoni hii? Ikazungumzwa kwenye zombo za habari, sijui drugs zimekuwa kadhaa, pani imekuwa kadhaa. Ni mwajua Amerika kwa siku hufa watu wangapi kwa drugs? Mkioneshwa kwenye media Afrika, utaoneshwa majangwa, watu hawakuvaa nguo mpaka leo. Watakwenda wale watu waishao mashambani. Sasa wale walioko kule wana Afrika yote. Hata sisi tulikuwa kule Arabuni tupata tabu shekhe. Mara jamaa ukushika kwambia nyi uvaa nguo kule kwenu, mwambie vaa bwana. Wana nini ya? Lakini wewe ukioneshwa ya Amerika utaoneshwa matawa yale, mabarabara, manini, mabridge. Juzi kwenye mitandao mkaja mkaona watu weusi mpaka sasa waangaliwa vipi ndani ya Amerika. Sina watu wa kawaida na zombo za utawala. Yule George akiitwa nani yule aliouawa juzi? Na juzi mahakama imehukumu apewe ridhaa milioni ngapi dola? Ule alomwandika Ondo Tiati ni polisi. Skuli zilivyokuwa zikitenganishwa, Uislamu na dini peke yake ndio ilikuja ikaketi ikamsimamisha Bilali kama waziri katika nchi, na akawa huingia kwa mtumi bila ya hodi. Abu Sufiani huomba ruhusa kwa Bilali kumuona mtumi. Abu Sufiani jamanini, mamuyu Abu Sufiani ndio huyo kumuomba ruhusa Bilali, ndio tukua appointment, waweza kumuona mtume ama huwezi? Kama wewe unataka kumuona Uhuru sasa. Uislamu umethibitishwa ground kwa miaka, umetekelezwa. Kwa hivyo hii ni dalili moja waweza kukusanya watu wa ulimwengu. Sifa ya tatu katika sifa maizi za mfumo wa Kiislamu nimewambia, kwanza ni al-Rabbania, ya pili ni al-alamia, ya tatu ni ashumul. Ashumul tunakusudia nini? Shumul, wapija kila pembe.
Wapiga kila pembe vipi? Yani ni mfumo umekuya ukamwangalia mwanadamu ni mwili, ukamwangalia mwanadamu ni akili, ukamwangalia mwanadamu ni ruhu, ukamwangalia mwanadamu ni nafsi, ukamwangalia mwanadamu ni shahawati, ukampa katika kila anachohitaji kipasacho kupoa, bila ya kulalia mwili kwa hisabu ya ruhu wala ruhu kwa hisabu ya mwili. Umekuya ukakwambia hii ruhu yataka ibada, hii ruhu yataka sala, salini, funga, ketini na ndaa kidogo, ifanyeni mazoezi. Lakini hii ruhu pia yataka kula, kulani, kulu washrabu. Hii ruhu hii nafsi, huu mwili nao wataka starehe, oani. Tena kama moyo hakutosha, mathna wa thulatha wa rubaa. Hii dunia yataka watu wawe na majumba kuketi. Jengani, fanyani kazi, zengeani halali. Hakuna maana wewe kuwa ni dini utashikilia wewe ni ruhu kama mabodhi, kwamba sisi twailelea ruhu tu. Hii ndio maana ya shumulia. Wanasema manhaji Qur'ani ni manhaji ambayo imetupa malezi ya akili, imetupa malezi ya kiruhu, imetupa malezi ya kinafsi, imetupa malezi ya kimwili, mpaka mitezo, mpaka fani. Inshallah nitakuja kuzizungumza kesho, mpaka hizi mitezo ya kuigiza fani, sanaa. Ingawa sasa yao tumepokonywa sanaa, na imekuwa wewe ukitaka kuwa msanii mpaka uwe mtu wa maasia, ndio tabu. Na je, kwa mtazamo huu nimekuja kufahamika kwamba Uislamu hauna kabisa malezi ya kifani. La, Uislamu unao malezi ya kifani, na Uislamu wataka ukuboreshwe zipaji za sauti za watu. Uislamu wataka uboreshwe zipaji za acting za watu. Tukae na drama za Kiislamu, sinema za Kiislamu. Hizi zote ni katika nyanja za malezi ya Kiislamu ambazo Waislamu wamezitupa. Hii ndio maana anakusudia ashumul, kwamba Uislamu umemtanganya mwanadamu katika pande zote katika kumlea bila ya kulalia upande mwingine kwa hisabu ya upande mwingine. Sifa ya nne, atakamul. Atakamul lamaanisha nini? Kwa mujibu wa sifa ya tatu, twaweza kunena Uislamu haina mfumo mmoja wa malezi. Uislamu ina mifumo kadhaa ya malezi. Mfano, una mfumo wa malezi ya akili, unaweza kusoma peke yake. Kuna mfumo wa malezi ya kiroho, waweza kusoma peke yake. Kuna mfumo wa malezi ya kimwili, hapa ndani waweza kusoma mambo ya mazoezi, ya jimu, ya mipira, ya nini, yote itaingia hapa. Kuna mfumo wa kadhaa. Lakini je, mifumo hii yote ikiwa ni minne ni mitano, yatembea kila mmoja kwa lengo lake, ama yakamilishana yote kutufikisha kwenye mfumo mmoja? Ndio hii sifa ya nne, atakamulu baina kulli almanahij. Niwafahamishe zaidi hapa kidogo, pana zitu za elimu lakini zitawafaa kiasi fulani. Safari moja kuna kundi la wanazuoni Kuwait, sijui ni 15 maulama, kitambo haya, kabla ya thaura ya Irani, yani katika 70s huko, ina sisi hatuyazaliwa ama ndio huzaliwa. Baliandika barua wakamwandikia yule mwanachuoni nilowaambia juzi aliotunga zile zitabu wa economy wa philosophy wa nini, Said Muhammad Baqir Sadr. Kati ono Imam Khomeini ndio huandaa mapinduzi kule Irani. Shahid Said Muhammad Baqir Sadr. Barua yenyewe ilikuwa na masuala mingi, moja ni kuhusu benki, mfumo wa benki ya Kiislamu usokuwa na riba. Na hapa hiyo ndo nitasimama inshallah, kesho nimalize sifa zilizobakia. Mahala muhimu sana, lakini napenda mupazingatie uzuri. Said Muhammad Baqir Sadri rahmatullahi ta'ala alayhi, katika introduction ya kitabu chake cha Al-Banku Al-Arbawi ndo akawaandikia jibu hilo, akawapa mfumo unione. Lakini katika introduction azungumza maneno haya, asema mwataka mfumo upi wa benki?
Mwataka mfumo wa benki wa Kiislamu utakaokutekelezwa pambizoni mwa mifumo mingine yote ya Kiislamu? Tupo jamanini? Au mwataka mfumo wa benki ya Kiislamu utakaokwenda kutekelezwa peke yake umezungukwa na mifumo mingine ambayo si ya Kiislamu? Sijui mmenielewa vizuri sana jamanini. Yani mwamtaka Muislamu mwenda kumwepeka kwenye mazingira kuishi na wasokuwa Waislamu, au mwamtaka Muislamu ambaye enda kuishi kwenye mazingira watu wote Waislamu? Kwa lugha rahisi, bila shaka la pili haliwezekani. Kama wewe leo watakuanzisha benki Kenya ya Kiislamu, utakuwa nje ya Central Bank ya Kenya? Huwezi kuwa. Utakiuka sharuti zao za kutoa mikopo? Huwezi kukiuka. Sasa wewe wafanya kazi kwenye mazingira ya Kiislamu ama yasiokuwa ya Kiislamu? Kwa hiyo wewe, sisi wakati ukitukua mkopo kwetu, sisi tukitukua mkopo kwako utatuambia hakuna riba. Wewe ukitukua mkopo kwa Central Bank zile ukaja ukatupa sisi, kule Central Bank pia utawaambia kuna ya Uislamu. Sijui mmenielewa vizuri sana. Sasa Said Muhammad Baqir Sadri asema hakuna mfumo wa Kiislamu utakwenda kuutekeleza pweke usiwe pambizoni mwake kuna na mifumo mingine, wa ila itakubidi uende kimseto. Kimseto. Na haya ni mambo marefu sana. Sasa wakati ninaposema tunapotaka mfumo wa mpira wa mitezo wa Kiislamu, twenda kuutekeleza wapi? KFF ya nani? Mathalan yani. Ama yenu tu pamba roho. Sasa atakamul hufel. Sasa nielewani vizuri sana. Hufel ni kama kuutukua muembe kwenda kuutia, anavyosema Al-Qabanji. Sasa mmoja katika wanafunzi wa Said Muhammad Baqir Sadri ana kitabu chake kingine anakiita Al-Madhhabu Siyasi fil Islam, asema harakati nyingi za Kiislamu zimefeli leo kwa sababu zenda kuambua mfumo wa Kiislamu zikautekeleza katika mazingira ambayo si ya Kiislamu. Ni kama kuutukua mti umezozoea kumea pwani, ukaenda ukaumeza wapi? Kwenye mazingira ya baridi, kisha mti ule usitoe matunda vile yanavyotakikana, mukaketi mukamtukana mwenye kupanda mti. Sasa hizi nidhamu za Kiislamu tatakamal. Namaliza, huwezi kutekeleza nidhamu al-uqubat ya kukata watu mikono, ya kupiga watu mbati wa kizini, hayo ni ya mwisho. Kwanza ulitekeleza nidhamu ya uadilifu wa ugawaji wa pesa katika jamii za Kiislamu kabla hujaja kwenye kukata mikono. Sisi la kwanza, la pili, mwizi nafanywa nini? Natiwe tairi, mwizi nakatwe mkono. Uislamu kabla ya kuleta nidhamu ya kumkata Muislamu mkono, kwanza ulileta nidhamu wa anfiqu mimma razaqnakum, kwanza ulileta nidhamu wa zaka, kwanza ulileta nidhamu wa baitul mal, kwanza ulileta nidhamu wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawan. Kuna nudhum zikitekelezwa hakupatikani mwizi. Tupo vizuri sana. Na akapatikana, hoyo si mwizi, hoyo sasa sitambui mwanadamu asi mwanadamu, na katwe mkono, hata kichwa na katwe. Lakini huwezi kumkata mtu mkono, siko kwenye kuhalalisha kujepa jamanini, nifahamike vizuri sana. Huwezi kumkata mtu mkono amelala na ndaa, amefanya madhambi kujepa. Ndio Imam Ali alipokuwa khalifa, alipotoka barabarani atembea, akakutana na Muyahudi mzee hupita akiomba. Muyahudi akanena, muombaji katika dola yangu? Yani akaiwekea question mark. Akawazungukia walokuwa wale maadvisor nini wamefuatana naye, ambia vipi huyo? Wale akamwambia innahu yahudi, kafiri hilo kwa lugha zenu. Wewe nani? Kafiri huyo. Imam Ali akamwambia, alipokuwa na afya yake akiwaetea kodi yake, mlikimwambia kafiri huyo?
Sababu huyu ameinuka kwenye hii dola akilipa jizia. Mbona wakati alipokuwa akileta jizia hamkunena kafiri yoyo? Mulitukua jizia yake mukaitumia katika dola. Leo mamu ataomba lazima aekewe mshahara kila mwezi kwenye Baitul Mal. Hadha huwa alislam kiasi hiki. Sasa hapa ndipo mahala ninapokusudia kunena atakamul. Mifumo ya Kiislamu ni mifumo ya kukamilishana. Ukiuondosha moya, mengine yaweza kufeli, kwa sababu yote yaja kuungana yatengeneza kitu kimoya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.